Tangu asubuhi nimelala mule ndani nawaza, nafikiria kwamba nitatatua vipi hili tatizo. Umekaa mama kabisa, umerelax, huna habari. Really?
Hebu kaa chini, kaa chini. Fred, kuna nini? Mi mama yako naumiza kichwa kuhusu wewe. Hivi unionee huruma mi pia? Mimi nakaa muda wote naumiza kichwa, nifanyeje mwanangu atoke kwenye haya matatizo? Leo unakuja unalaumu mimi mwanangu kweli?
Nikuelewe vipi mama? Eh? Wakati kitu kiko wazi kabisa. Eh? Yanayoendelea unayajua kila kitu. Eh? Hata kunishauri tu kwamba labda Fred ndio nani, Fred ukipita hapa itakuwa hivi, ufanya hivi moja mbili tatu. Umekaa tu from nowhere mama, mimi nitapata wapi majibu? Huna mawazo mengine zaidi ya huyo jini unayemwaza kila siku? Jini gani huyo? Jini anayetokea watu face to face tunazungumza kweli? Eh? Na sio mimi peke yangu, labda unaweza kusema kwamba Fred Cheese, Dennis kamuona mtu kabisa, especially haya tumemuona siku ya kwanza, nguo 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 nguo, really? Kweli mama? Nilichogundua humu ndani sasa hivi kuna mchezo mnanichezea kati ya wewe, Dennis au baba vile vile. Kuna kitu kinaendelea humu ndani.
Dennis, hebu tusaidie kwa hili kwanza. Mimi sielewi.
Na imani unaniamini. Ninaomba hili swala afikishiwe mzee, kwa sababu yeye ni maarufu na yeye anayajua mengi kuliko sisi. Kwa hiyo aachiwe nafasi mzee, afikishiwe taarifa. Nadhani tutapata ufumbuzi wa hili tatizo, lakini kwa hivi hivi tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu, alafu mwisho wa siku utaendelea kuhangaika tuna mawazo.
Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba umaarufu na hivi vitu vinahusiana? Labda kuna mchezo unachezeka.
Utu uzima dawa. Kwa tumwachie mzee, kwa sababu yeye ndo katangulia kuliona jua. Kwa hiyo hii michezo kama ni mchezo, basi yeye atajua afanye nini. Fredi, usiwe mbishi.
Kilichonichosha ni kwamba kitu kinafahamika kabisa humu ndani kwamba kuna kitu gani kinaendelea, lakini watu wapo tu, hata mawazo hamnipi, tatizo halifiki suluhu. Eh? Ni nini faida ya kukaa na watu wazima?
Hebu niangalie kwanza, niangalie usoni mamako. Unaona nini kwenye macho yangu jinsi ninavyokuwa naumiza kichwa mimi? Sipate usingizi na kuwazia mwanangu matatizo ataishaje? Leo unakuja unalaumu mimi, unasema mimi najua.
Hapa kuna tatizo limejitokeza tangu ile siku ya kwanza ya sherehe hapa.
Tatizo gani?
Mimi siwezi kusimulia sana na siwezi kuelezea sana kwa sababu mwenyewe mwanao yupo. Hebu muelezee babako kwanza.
Baba, siku ile ya kwanza ya sherehe hapa, baada ya ile hafla jinsi inavyoendelea, kuna binti alipita hapa na hamkudili naye kabisa, ila mimi nilimfuatilia yule binti kwa sababu alipita hivi. Baada ya kupita, nilipomfuata yule binti nikazungumza naye kidogo tu. Nilipomuuliza akaniambia kwamba anaitwa Anita na anatokea Mbezi. Na baada ya kuzungumza naye hayo machache tu, Dennis alikuja pale akaniambia kwamba unaniita. Lakini baada ya kutoka pale kuja kukusikiliza, ile narudi, yule binti sikufanikiwa kumkuta tena pale. Yaani nilipoangalia kila sehemu, nilichofanikiwa kupata ni gauni lake tu, ile gauni alikuwa amevaa. Sasa tangu nimemwona yule binti ile siku, kiukweli nilitokea sana kumpenda yule binti. Alinivutia kweli kweli kushinda wale mabinti wote walikuwa katika hafla ile. Kiukweli nilikuwa nataka kumjua na kiu ya kujua vitu vingi kuhusu yule binti, na sijui kwa nini nimevutika kweli kweli na yule binti.
Sasa tatizo liko wapi hapo? Mbona mimi sioni tatizo?
Mume wangu, mbona unadharau sana? Kwa unataka kuniambia hapa tatizo hujaliona kweli?
Hamna tatizo. Cha kufanya, mimi nitampigia simu Mrs. Mbezi kwa sababu hata hivyo nilishakaa nikaongea naye mara ya kwanza siku ya sherehe, nikampromise kwamba kuna ugeni utakuja huko kwako. Kwa baada ya sherehe hii sisi tutakuwa tuende kwake. Kwa hiyo sasa hilo swala ambalo mnaliongelea hapa, mimi nishajua wewe unapoelekea ni wapi. Usizunguke sana. Sasa mimi najua kuna kitu unakilenga. Nahisi huyu ambaye umemuona kwa macho yako ndio mtu ambaye unampenda katika nafsi yako.
Kiukweli yani nashindwa kuelewa kwa sababu alitokea tu ni kama miujiza nikamwona, sijui.
Nahisi ni mmoja wa watu ambao watakuwa wamekuja na nani? Na Mrs. Mbezi. Sasa kufanya tutamcall and then tutakwenda pale kwake. Hayo mengine kama ni huyo mtu yuko hapo basi.
Na ndio maana nikakwambia mume wangu, kuna muda mwingine unatakiwa umsikilize mtoto anataka nini. Tusimchagulie na tusimpangie. Hiyo ni haki yake kwa sasa hivi.
Dondoza. Dondoza. Njoo haraka. Hebu kaa hapo. Wewe, naomba uniambie ukweli.
Kuhusu nini shangazi?
Hivi wewe mtoto unanitafuta eh? Umefanya nini kule kwenye sherehe?
Sikufanya chochote shangazi.
Dondoza, naomba uniambie ukweli kabla sijakuvuruga.
Shangazi, sikufanya chochote mimi.
Wewe Dondoza, ukuiba kitu kule?
Jamani, sikuiba chochote kule mimi.
Wewe, hebu ongea ukweli.
Mama, si ameshasema kwamba hakuna alichokifanya? Sasa kwa nini mnamlazimisha?
We Tom, tafadhali usimtetee huyu. Nimepigiwa simu, kuna tatizo limetokea na wanahitajika wasichana wote wa jikoni.
Sasa kwa nini mnamng'ang'aniza yeye wakati wasichana wote wanahitajika kule? Hebu acheni habari zenu mama hizo.
Wewe umeanza kuvuka mipaka, sio? Tena uishie hapo hapo kabla sijachukua maamuzi mengine.
Dondoza, nenda kaendelee na shughuli zako. Kesho tutaenda. Sikia? Kwa nini unashindwa kutambua thamani ya utu? Unashindwa kujua thamani ya ndugu yako? Mama si ndugu yako huyu? Mama, kiukweli mama yangu umenikwaza. Serious, mama umenikwaza.
Mama Janet, usishangae kwa ujio wangu leo hapa. Maana niko na familia yangu pamoja na majirani zangu. Nimekuja ujio huu sio mbaya kivile, ila kuna tatizo kimoja limenileta. Kikubwa kilichonileta, kuna tatizo lilijitokeza ile siku ya sherehe. Kwa mume wangu akanituma nije kwako. Najua nitapata mwafaka swala hili. Fred,
Yes,
hebu muelezee kwanza mama yako kile kilichokukuta au lile jambo uliloliona.
Okay. Kwanza mama, samahani kwa kukuvamia kwa sababu sio mara nyingi huwa nakuja hapa, lakini kwa sababu sisi ni familia moja, nafikiri labda nikueleze kidogo ili uweze kufahamu vizuri. Ni kwamba siku ile ya kwanza ya sherehe pale, kuna binti nilimuona pale alipita, na baada ya kupita, kiukweli sio siri, yule binti alinivutia sana, na nilipotoka pale na kwenda kuzungumza naye, nikamuuliza unaitwa nani? Akaniambia anaitwa Anita, anaishi Mbezi. Aliponiambia vile, tulizungumza machache tu, lakini baada ya pale Dennis alinifuata akaniambia kwamba baba ananiita. Kwa hiyo ilinibidi nitoke pale niende kumsikiliza baba. Lakini baada ya zile dakika 5 tu kutoka pale kurudi, Yule binti sikumkuta tena, nilikuta kashaondoka, na nilivyojaribu kumwambia Dennis labda tumtafute, kwa sababu nilimuuliza Dennis yuko wapi, akasema naye hafahamu. Kwa hiyo nilivyoangalia kila sehemu sikufanikiwa kumuona. Nikajaribu kutafuta baadhi ya vitu, labda akaelekea wapi au kuna labda chochote ambacho naweza nikapata angalau alipoelekea. Sikujua alipoelekea, ila nilichofanikiwa kupata ile siku ya kwanza ni gauni lake jekundu alilokuwa amevaa, na hata siku ya pili ya sherehe hivyo hivyo nililetewa nguo ambayo imefanana na ile ya kwanza, na pia siku ya tatu vile vile. Ndio nilipomwelezea mama kuhusu hiki kitu ambacho kimejitokeza, kwa sababu hata siku ile chaguo langu halikufanyika. Kiukweli nilishindwa kufahamu kwamba yule binti ni nani na ametokea wapi. Nataka kumjua zaidi. Ni hivyo tu mama, lakini pia ni kwamba hata baba nilivyomwelezea, ndio maana mama akakupigia simu kuhusu wale mabinti, kama unaweza kutusaidia kuwaleta angalau niangalie, je, yule binti yupo pale au unaweza kumpataje? Yaani hiyo ndio kiu yangu kubwa. Kama wapo, tafadhali naomba angalau waje nimwangalie kati ya wale ni yupi.
Sawa, haina shida. Tom, Nenda kamwite Jason akarudi.
Yes, mami. Sawa.
Chukua hizo nguo mpe Tom akabadilishe. Majini. Mbona wako wawili na siku ile walikuwa watatu?